Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Ni June 25 Michael Jackson aliaga dunia mwaka 2009, lakini kabla hapo enza uhai wake tangu mwezi March alikuwa ameshauthibitishia umma hasa wakazi wa Uingereza juu ya ujio wa tamasha lake concert ambayo ilipewa jina la This Is It ambalo alitakiwa kulifanya O2 Arena na lilitakiwa kufanyika kwa phase mbili. Phase ya kwanza ilikuwa ni Julai 13 mwaka huo 2009 na phase ya pili ilikuwa ni March 6 mwaka uliofuata mwaka 2010, lakini mwezi mmoja kabla akawa amefariki na ilikuwa ni June 25. Sasa enza uhai wake, yani before hapo kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati yake na Akon, na hilo lilitokana na ukaribu lakini pia ushirikiano uliokuwa nao nje na ndani ya muziki. Tayari walikuwa wakifanya vizuri sana na track itwayo Hold My Hand ambayo pia baada ya kifo cha Michael Jackson ilijumuishwa kwenye album ama posthumous album iliyotoka mwaka 2010 itwayo Michael ya Michael Jackson. Lakini ukumbuke pia baada ya kifo cha Michael Jackson, Akon alikataa kuachia kazi zingine ambazo walikuwa wameshirikiana kati yake na marehemu MJ. Sasa kuna hiki ambacho amekifanya msanii Akon kwenye hii interview ambayo amefanyiwa na The Sun na kuzungumzia kile ambacho kilipelekea umauti wa Michael Jackson, ambapo kwenye hii interview Akon amezungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake, urafiki ambao alikuwa nao na Michael Jackson, lakini pia experience ambayo alipitia kufanya kazi na Michael Jackson, lakini mpaka umauti ulipomfika na kusema kuwa Michael Jackson alikuwa akitumia vidonge kuelekea kwenye show zake za mwisho, akimaanisha ile O2 Arena ambayo ilikuwa na phase mbili kama ambavyo nilikuambia, ili kuweza kupata usingizi kutokana kuwa alikuwa akijiandaa kwa muda mrefu sana na kumpelekea zaidi ya wiki kukata bila kulala, na hivyo hii ikawa inamsumbua kwa muda mrefu na kupelekea kuweza kutumia vidonge ili kupata muda zaidi wa kupumzika. Akon kwenye interview hii anasema kuwa kilichokuwa kikimsumbua pakubwa sana Michael Jackson ni kutaka kuonekana ni mkamilifu katika kila kitu, though alikuwa anazungumzia in a positive way, hasa kuelekea kufanyika kwa matamasha yake O2 Arena, ambapo anasema kuwa hiki ndicho kitu ambacho huenda kilimpelekea mpaka kuweza kufariki, na hii ni kutokana na madawa ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kupumzika kwa muda mrefu kama Propofol, ambayo haya ni madawa yaliyokuwa yanampelekea kuwa unconscious, yani kutokujitambua kwa muda mrefu, na madawa mengine ambayo yalitajwa kupelekea umauti wake yaitwayo benzodiazepines, ambayo haya yalikuwa yanapunguza uwezo wa ubongo kufanya kazi vizuri, na ndo madawa ambayo Michael Jackson alikuwa anayatumia kwa ajili ya kupumzika kwa muda mrefu sana. Akon kwenye hii interview alikuwa akizungumza na mtangazaji na kumwambia kuwa Michael Jackson kila ambapo alikuwa akiufikiria umati wa mashabiki ambao atakutana nao, so akawa anaumiza kichwa ni kwa jinsi gani ambavyo atawafanyia ili kuweza kuwa feed na kile ambacho mashabiki walikuwa wanategemea kukipata kutokea kwake, and that's why akawa anafanya kazi ama kuumiza akili na mwili wake kwa muda mrefu na kutokupata muda sahihi wa kupumzika. Akon alipokuwa anamzungumzia Michael Jackson alimaliza kwa kusema tu yote ya yote, Michael Jackson alikuwa akijiandaa kuwapatia experience kubwa ambayo mashabiki hawakuwahi kabisa kutegemea kuipata kutokea kwake, licha kuwa kutokana na hayo yote na matumizi ya madawa hayo ndicho chanzo ambacho kilipelekea umauti wake. Hii hapa ni SNS Management Man.